Dada,
Madam,
kuna mtu ambaye
there is someone that you inherited his life.
ulirithi maisha yake. Unanielewa?
Do you understand me?
Eh?
Ndio.
Wewe ni mwanamke wangapi katika familia yenu?
Mimi ni wa pili.
Wewe ni wa pili.
Ndio.
Your second born.
Kuna mtu ambaye umeridhishwa mifumo yake ya maisha,
There is someone that you have been inherited the system of our life.
na kimsingi hana hatima nzuri.
And foundationally, it doesn't have good in destiny.
Unanielewa dada yangu?
Do you understand me?
Ndio.
Nakueleza hivi kwa sababu hakuna kitakachosukwa kwako hata kiroho kikakaa.
I'm telling you because there is nothing that has been molded in you spiritually.
Ni kweli, maana hata nafanya biashara haiendi.
There is not only business, even marriage, you don't have it.
Hakuna, sio tu biashara, hata ndoa huna.
Sina kweli.
Eh?
Sina.
Sasa mimi naongea, nataka tuzungumze kwa amani ya Kristo.
We just only want to speak by peace.
Kwa sababu kuna mtu ambaye unaishi maisha yake.
There's someone that will live his life.
Naamuru kwa jina la Yesu, kutoka leo uishi Kristo
I command in the name of Jesus. From now you live Christ
Amen.
na sio marehemu, in Jesus name.
and not the dead one.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Pe Yesu makofi mazuri.
I receive. I just give clap for Jesus.
Unajua nisipokuambia ukweli kuna hatari ya kutopona.
You know, if I don't tell you the truth, there's a danger of not being healed.
Nataka ufunguke, lakini pia nataka ushinde.
I want you to be delivered. I want you to conquer.
Amina baba.
Au unaonaje?
And how do you see that?
Sawa baba.
Mafanikio yako itategemea namna utakavyotii
Your success will depend on how you
Ndio baba.
maelekezo itakayokusaidia
obey the
Ndio.
baada ya wewe kufunguliwa.
instruction after you've been delivered.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Number 1.
Number moja,
Namba 1.
1. Ndio.
Amua kukaa na Mungu.
decide to sit with God.
Achana na marafiki feki.
Leave your fake friend.
Sawa baba.
Eh?
Sawa baba.
Achana na marafiki.
Fake.
Leave
Marafiki feki ni watu wanaotafuta kurahisisha maisha.
the friend that are not right, that the friend that are easier, the people that don't want, that don't care about honor.
Ni watu wasiotaka na wasiojali kuhusu heshima. Hao ndio marafiki
Ndio baba.
Those are
Feki.
feki. Sawa eh?
Ndio.
bandia.
Cha mwisho, popote utakapokuwa,
And the last, wherever you be,
Ndio.
wakati wowote,
at any time,
Ndio.
hakikisha umeambatana na Mungu.
make sure you're bad with God.
Amen.
Nyanyua mkono wako juu.
Raise your hands up.
Na usiweke chini, unawekaje chini hiyo?
Why are you doing? Put it down.
Hii ndio kiini chetu leo.
This is our hand of God is moving right now.
Jesus mighty name. Uwe huru in Jesus name.
Be free. Katika jina la Yesu, you're delivered too.
Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Niangalie.
Look at me. Look at me.
Nitazame vizuri. Unaishi wapi?
Where do you live?
Naishi Kilala Makumira.
Eh?
Naishi Kilala.
Unaishi Kilala?
Kilala.
Mara ngapi umeota ukila chakula?
She lives at Kilala. How many times do you dream eating food?
Kama mara tatu.
Mara tatu.
3 times.
Ndio.
Sawa.
Such man of God.
Wewe ni mfanyabiashara wa kulisha watu chakula.
You are a businesswoman to give feeding people food.
Sawa?
Okay?
Sawa.
Wewe guma, sema sitaki. Alafu utajua.
Say don't want, and then you will know.
Unafanya kazi gani?
Which business do you do?
Nauza kibanda cha mboga mboga.
She's selling.
Eh?
Nauza kibanda cha mboga mboga.
Usigome.
Sawa baba.
Sema nitafanya
Say I'll do it.
Tafanya kwa jina la Yesu.
kila ambacho kitanipa hela.
Kila ambacho kitanipa hela.
What will give me money?
Wewe hata ufanye biashara ya mboga mboga, sijui kunikundi, sijui kunini nini, wewe ili ufanikiwe uza chakula.
Even if you do vegetables, you just sell food so that you can succeed.
Amina baba.
Vile ulivyokuwa unaota ukila chakula ndivyo walivyokuwa wanatumia maisha yako vibaya.
Whatever you dream that you're eating is how they use it.
Now you are free.
Sasa uko huru. She has been delivered and she has been divinely directed to what she's supposed to do.
Oh yes, muongezee Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.